Jina langu ni Balozi Agnes Richard Kayola, ni mkurugenzi idara ya ushirikiano wa kikanda, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ninaratibu masuala ya SADC. Warsha hii itatusaidia sisi kwa ujumla wetu kuweza kujifunza kuhusu mtangamano wa SADC. Na kama mnavyofahamu kwamba tumesema kwamba Tanzania huwezi kuitaja SADC, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, bila kuitaja Tanzania. Tanzania ni mwanzilishi pamoja na nchi nyingine za kusini mwa Afrika, lakini kwa nchi yetu Jumuiya hii ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ina umuhimu wa pekee. Kwa hiyo tumeona kwamba hatuna budi kuendelea kujifunza historia hii ambayo itawawezesha pia vijana ambao kwa namna moja au nyingine hawaifahamu vizuri jumuiya hii, historia yake ilivyoanzishwa na madhumuni yake. Kwa maana hiyo basi, vijana hawa ambao wanakaribia asilimia 60, ambao ukiwaangalia kwa umri wao ni wako kwenye miaka mpaka 35. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri zaidi tufanye hivi, tuwakusanye nyie kama waandishi wa habari ambao mtatumia sasa kalamu zenu kuweza kwenda kuwafahamisha, kwenda kuwapa elimu ambayo mtakuwa mmeipata, ili na wenyewe waweze kujua na waweze kuelewa zaidi umuhimu wa sisi kuwa kwenye jumuiya hii na manufaa ambayo tunayapata na fursa ambazo zinapatikana.
Naitwa Gloria Tesha, ni mhariri wa makala wa gazeti la Habari Leo. Tuko hapa waandishi wa habari kwa hizi siku mbili kwa ajili ya kukumbushwa wajibu wetu kama vyombo vya habari kuhabarisha umma, kazi yetu ambayo ni ya msingi ambayo tunapaswa kuifanya. Kama ambavyo mgeni rasmi amezungumza leo kwamba SADC kwa miaka 40 sasa ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya ukanda huu wa kusini mwa Afrika, ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Na kama ambavyo wamezungumza, historia ya SADC imewekwa katika misingi ya ukombozi lakini pia amani. Tutumie kalamu zetu kizalendo kuweza kuwakumbusha kizazi cha sasa kwa nini SADC ipo na ina mchango gani katika maendeleo ya taifa letu lakini pia ya ukanda wa kusini mwa Afrika. Kwa hiyo mimi kama mwandishi wa habari natarajia kupata mengi kutokana na semina hii. Kwa hiyo tuko hapa kuelezwa miradi, mafanikio na changamoto ambazo pengine zinaikabili jumuiya hii ili sisi tuweze kuwa fursa au sababu ya kusaidia changamoto hizo ziweze kufanyiwa kazi na Tanzania iendelee kunufaika. Mnakumbuka Kiswahili kimepitishwa kuwa lugha ya 4 katika lugha rasmi za SADC. Tunacho Kiingereza, Kireno, Kifaransa na sasa Kiswahili. Kwa hiyo kwa kupitia lugha yetu ya Kiswahili tunaweza kuhabarisha jamii ya ukanda huu wa Afrika kujua fursa zilizo kwenye SADC.
Naitwa Ali Kondo, natoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ni afisa habari. Na lengo mojawapo kubwa ni kujenga maendeleo ya pamoja katika nchi za SADC na pia kujenga amani. Nchi zetu za SADC mnaziona zipo nyingi, karibuni nyingine zina changamoto ya usalama na hivi, lakini tukiwa pamoja, lengo moja ni kujenga amani, kuzisaidia nchi ambazo zina changamoto za amani zinazotokea, kwa mfano kama DRC kule mashariki ya DRC. Sasa hivi kuna Msumbiji pale jimbo lile la kusini huku lina matatizo kidogo ya mashambulizi ya ugaidi, vitendo vinaonekana kama ugaidi. Kwa hiyo SADC moja ya lengo lake ni kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinaondolewa. Kwa hiyo haya mambo watu wengi hawayafahamu. Ndio maana tumeitana hapa kufahamishana umuhimu wa haya mambo, umuhimu wa Tanzania kuwa SADC na faida zake kama hizo za kiusalama na kiuchumi, ili watu wazifahamu na waweze.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata Kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.